Alafu tumeweza kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni machampioni wa Afrika. Tumewatoa. Sasa mimi nimeenda Cairo pale kusimamia ile mechi. Sasa kwa bahati nzuri nimekutana na viongozi wa Zamalek. Sasa unajua mimi mtu wa finance, nauliza kwamba jamani, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Sasa kuja kujua kwamba bajeti yao ukilinganisha na bajeti yetu, at that time bajeti yetu ilikuwa ni 1%. Nilikuwa natoa sponsorship Simba walikuwa wanavaa Taifa Sopa wa MTL milioni 100 at that time. Mimi nimerudi nimeongea na viongozi wenzangu kuambia kwamba jamani, lazima sisi tubadilishe mfumo, tuingie kwenye commercialization ili tuweze kushindana na timu hizi kubwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, wanasema Mohamed, wewe unakuja kununua Simba? Hii kitu haiwezekani. Basi mimi nimesema kwamba nimesimamia mwaka ujao tumepata ubingwa, nimesema kwamba basi mimi naomba ruksa, mimi nataka niende nikagombee ubunge, nisaidie wana Singida kupeleka maji, huduma za afya na kadhalika na kadhalika. Ndipo nimeachana na Simba. Kwa nini? Nilijua bila pesa hatuwezi kushindana na hizi klabu kubwa. Sasa imetokea kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Salama Jabir. Salama Jabir 2005 tumefanya naye interview. Kwenye hiyo interview ameniuliza maswali mengi, mambo ya siasa, mambo ya uchumi na nini. Alafu anasema Mo, wewe Simba. Mimi naambia bana, mimi niko tayari kuwekeza bilioni 20. Mimi nilijua kwamba hii kitu haitafanyika. Nimetamka tu bilioni 20, nimetamka yani kama masiara hivi. Lakini wanachama, wana Simba wa Tanzania wameona kwamba hapa bana, huyu Mo ana dira. Kwa hiyo moto umewaka. Umewaka. Viongozi hawa wameniambia kwamba Mohamed, labda tuanze kufikiria. Kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini? Uchambuzi mkubwa, katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita, hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mimi sina shida. Kwa nini? Mimi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo sana, lakini uchambuzi ambao kwenye Simba wa zaidi sana ilikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka 4 Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa.
Motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba? Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka minne bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka minne nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Chane nao. Natoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hiyo ilikuwa ni historia yangu, lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya kwa bilioni 19.6, lakini kufika bilioni thamani ya klabu lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika, kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4, wenzetu wana benefit, no problem. Lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, mwenyekiti, wadhamini kwa ushirikiano mkubwa sana na management kwa kufanya kazi kubwa sana na kunirahisisha niweze kuongoza vizuri. Mjue kitu kimoja kwamba mimi nimetoa jasho kwa ajili ya Simba, nimetoa machozi kwa Kwa ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na UD Songo, nililia.
Tulifungwa na Prison ukalia sana.
Na Prisons tulilia, nililia. Nilikuwa nalia. Kwa hiyo machozi, damu, jasho, pesa sio muhimu, lakini muda. Nimejitolea muda mwingi sana. Napoteza opportunity kutengeneza pesa kwenye biashara zangu zingine, natumikia Simba. Kwa hivyo mimi mjue nawekeza kwenye Simba sio kupata pesa. Unajua leo ligi yetu imekuwa kubwa, watu wanapata ma sponsorship kubwa kutokana na mgongo wa Simba, lakini wanafanya biashara wanapata pesa. Lakini mimi sifanyi hiyo, mimi nawekeza. Mwambia kwenye miaka 20 ijayo Simba haiwezi kuzalisha pesa. Yaani budget itakuwa inazidi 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 inazidi. Unanunua mchezaji dola 200,000, dola 300,000, dola 500, itafika milioni 1. Kwa hiyo kila mara pesa tutakuwa na balance budget. Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wana Simba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hiyo la kwanza.